Ronny, sehemu kiburi yako imekufikia.
Eh, aende anipe pesa zangu.
Ronny, uongee?
Yeah, si uongee. Sister yako alikuambia nini? Aki huyu mtu ako na kiburi, ako na kiburi Lamo.
Eh.
Acha akule kabisa.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazi. Leo asante sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Halafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, by the way, leo daktari alivyokuwa amesema ataanza kufanya kazi yake, na daktari ndio hivyo hivyo ametuma sehemu akanambia kijana ndio hivyo anafanya makamzi yake. So mimi mwenyewe nikamwambia Sara, itabidi nimpigie, nikapigia Sara simu nikamwambia kuja hivyo. Twende tuangalie vile Ronny, because Ronny ana kiburi sana na dadake pia alikubali kabisa Ronny apate adhabu yake. So mimi sijui Ronny anafanya nini, but mimi nimetumwa sehemu nikaambiwa Ronny kuna kitu ambacho anaendelea kufanya, niende nimuone kabisa nijue ni nini anachofanya. Ronny, Sara, unafeel aje Sara akiendelea kupatiwa adhabu yake?
Ronny, at least mi naona ako na feel vizuri juu vitu zenye anafanya si mzuri. Unakumbuka hiyo video yenye sister yake alimwambia aache, aseme nini inaendelea, apeane pesa hata kama ni kukopa loan juu nisaidie mtoto wangu. Aki Ronny amekataa kabisa, hataki hata yani, mi sijui shida ya Ronny, ni kichwa ngumu. At least acha tuone kichwa ngumu yake itampeleka wapi, na nataka ku make sure mi na feel sawa sasa.
So unafeel aje?
At least nataka ku make sure amenirudishia pesa zangu, nione venye mtoto wangu ataenda shule next year, nione venye pia nita make step ahead na hizo do.
Unataka kumake sure nini?
Juu sasa sahii sina mbele wala nyuma, sina. Na at least ndo maana nafuatilia, at least anipe nione venye kutaenda.
Sawa, sasa mimi najua sehemu alipo because daktari amenionyesha kabisa sehemu alipo, na nataka tufike kule tuone kama kweli ni kweli daktari anasema ama ndo hivyo anapoteza muda, anatudanganya danganya. Tuone kama kweli daktari kazi ambayo anafanya, na daktari alisema atamwadhibu mdogo mdogo tu bila stress. Sisi wenyewe tunataka kujua kweli mambo inakuwaje hapa. Watu wamejaa kweli kweli, ni watu ambao wamekuja kutuliza, na sisi wenyewe tunatafuta tu mipenyo mipenyo, tuone kama kweli daktari vitu ambavyo anasema ni kweli. Naona watu hapa wanajenga kabisa, na ndio hivyo. Unaona hata nimekuja ghafla tu, yani sijajipanga kabisa, but anyways the best thing is tujue ni ukweli. Sarah, so what are you expecting?
Mi na expect tu apate adabu alafu anirudishie pesa zangu tu na tuachane venye anataka yeye. Juu
Naona Ronny kule sio amepiga magoti anaomba Mungu. Kwani daktari alimfanya aombe Mungu, amrudie Mwenyezi Mungu.
akimrudia Mwenyezi Mungu pia ni sawa juu at least anaweza enda na Mungu amwambie anipee pesa, anirudishie pesa zangu.
Ni kama amerudia Mwenyezi Mungu ama amerudi kwenye dini za Kiislamu.
Ndo vizuri.
Naona vitu anafanya. Anakula nyasi. Ronny. Ronny. Naona una enjoy. So the funny thing is Ronny
Yeah, anipe pesa zangu. Endelea kukula, inama kabisa. Inama. Aendelee kukula. Anipe pesa zangu.
Ronny ana enjoy maisha. Ronny, kiburi yako. Ona Ronny, sehemu kiburi yako imekufikia. Ronny, uongee.
Aende anipe pesa zangu. Yeah, si uongee. Sister yako alikuambia nini? Aki huyu mtu ako na kiburi, ako na kiburi Lamo. Sister yake akajitolea akasema hata aseme pesa, at least hata wanipee nusu.
Cameraman, unaona vile anatafuna vizuri?
Kufanya azoom kabisa haibike. Sasa imagine sasa hii ni nini mbele ya watu. Yeye mwenyewe ndo alitaka.
Ronny, mbona unataka kurudisha pesa yenyewe? Ama hawezi ongea? Ni kama hawezi ongea huyu.
Ni kama haezi ongea. Yeye mwenyewe ndo alitaka. Yeye mwenyewe ndo alitaka. Acha atafune kabisa, ameze.
Ronny, hiyo nyasi ni tamu ama ni inakuwaje? Ama na mimi ni test kidogo.
Huyo hata haezi ongea.
Hebu ni test na mimi kidogo nisikie kama ni tamu. Daya anakula tu vizuri, ana enjoy.
Hiyo siwezi test. Acha tu yeye mwenyewe akule. Siwezi beba tena lawama zake. Unajua aki ako na kiburi. Unajua sasa wanamwambia fanya hivi ataki. Sister yake akajitolea. Akasema acha ikue hivi. Wapi?
Kijana anakula nyasi vizuri kabisa.
Yeah, acha akule juu mimi mtoto wangu ndo anateseka. Na hadi pia mimi ni mimi ndo nateseka. Si yeye, ni mimi ndo nateseka. Nikimwambia fanya hivi, sister yake hadi namwambia fanya hivi hataki. Uliona venye aliachanisha sister yake hapo?
Kula nyasi mingi mingi, kula nyasi mingi mingi kidogo, kula nyasi, kula nyasi. Naona ana enjoy kabisa kweli. Ronny, Ronny unajua kuongea?
Acha mimi hadi nafurahia hii kitu juu sister vizuri, sister yake akimwambia fanya hivi fanya hivi, na alianza kumbeg kutoka sijui kitambo, anamwambia Ronny, niliona kule happen hivi na hivi ukakuwa wazimu, ebu acha tufanya hadi kama ni kukopa loan nirudishe pesa kidogo, then at least huyo msichana ndo atasahau aone mahitaji atapata.
Eh.
Huyu mwanaume asikii kabisa, asikii kabisa.
Wa? Mazee huyu sasa tutamfanyaje mazee? Unaona kabisa anakula nyasi, ana enjoy kabisa.
Akule tu hadi akufe.
Eh.
Mi siwezi mhurumia, akula hadi akufe. Eh.
Sasa mimi the only thing kitu ambacho naambia watu ambao wanakula do za watu, watu ambao wanapenda vitu vya wenyewe, lazima watie bidii wakule. Unaona vile anavyo enjoy maisha.
Eh, akula hadi akufe.
Eh. Sasa unaona vitu anafanya, anakula nyasi vizuri.
Eh, acha akule.
Ehe.
Acha akule. Mi pesa zangu bora zirudi.
So kiburi yako bro, ona kitu inakufanyia.
Sister yake sikia alimwambia.
Hai. Sawa, unataka nikusogee kabisa upate area nzuri ya kula nyasi.
Anataka kunywa, anataka kula kama hadi hizi makaratasi tunaweza mletea pia.
Muletee makaratasi yaonje kabisa, aonje kama ni tamu.
Eh, kula maybe.
Aje cameraman.
Sister yake si alimwambia.
Unaweza songa pale cameraman, ndo at least ushoot vizuri kabisa tuone vile anakula nyasi. Na usi ni akule nyasi mingi kabisa.
Sister yake alimwambia. Sister yake alimwambia. Sijui kama sister yake walikutana na daktari.
Eh.
Sijui.
Na anakula kweli ama anachocha?
Si anakula. Ile nyasi yote yenye amekula hapa hivi akichuna chuna.
Mbona anajifanya ka?
Hebu ona. Akule.
Songa hapo hivyo ndo cameraman anaonekana vizuri, akila vizuri.
Sister yake alimwambia. I hope ulisikia. Sijui ni sister yake alikutana na daktari kweli? Akaelezea daktari. Akamwambia aache wanipe pesa kidogo. Nibaki na kidogo at least hata kama watanilipa hizo zingine polepole. Akakataa kabisa. Acha akule.
We? Sasa enjoy maisha, enjoy maisha wewe, enjoy maisha. Hatuna pressure.
Alete kila kitu at least ndo atakuwa sawa.
Eh.
Kama si hivyo yeye akufe tu. Mimi siwezi mhurumia juu yeye hajai nihurumia. Time alikuwa na date akina Purity anafanya nini, wanapoteza mtoto wangu, hakuwahi nihurumia. Hakuwahi ona kama kuna mtu pahali anateseka. Eh.
We, huyu daktari naye ni mnyama. Unaona vile kazi anafanya?
Eh, acha azikule ndo ajue enyewe mtu hakuwa anajua kama mi nateseka, hadi hakuwa na ama anataka kukula viatu zangu, mbona ananisongea?
Na mbona hakuli nyasi serious? Anakula kijokes, eh?
Anakula, anakula.
Eh?
Unajua hapa ni kidogo, anakula. Si unakumbuka usaidia pale kulikuwa na mingi. Anakula, anakula for real. Acha akule, akula kimeza ama anataka hadi nimpe na karatasi.
Eh, lakini Sara naona kama unaenjoy sana akila nyasi.
Eh, mi na enjoy juu aki machungu nimeyapitia. We, mwenye I wish. Ni venye tu huwezi feel venye na feel. Yeah, machungu yenye napitia na yani kujikaza, najikaza by then na struggle sana. Huku yeye hakunihurumia na mtoto wangu hata kidogo. Au meze.
So ni akule nyasi.
Kichwa chini umeze. Meza.
Ni akule enjoy.
Ameze kabisa. Anataka kukula viatu zangu. Ameze.
Ana enjoy maisha.
I enjoy kabisa. Eh.
We, noma sana.
Daktari.
Sasa daktari nafaa tumpigie simu tujue kama kweli anaweza tuambia nini daktari nime
Sasa unamcall kwa nini?
Eh?
Yeye alishafanya shughuli zake, mbona unamcall? Si yeye alishafanya shughuli zake.
Nataka nimwambie kazi imefanyika. Nataka nimwambie kazi imefanyika. Wacha nikampigie.
Ai, acha akula aki. Ai, aki huyu kijana amenitesa kwanza sistake, alafu ni kichwa ngumu. Aki Ronny ni kichwa ngumu. Hey, enyewe kuna watu kwa hii dunia, sijui kichwa ngumu yake.
Wako na kichwa ngumu.
Hey, Ronny ako na kichwa ngumu. Unaona venye alifanya sistake.
Yaani hawezi elewa hata sister yake kabisa, si ndio? Daktari. Hello daktari. Huyu naona anakula nyasi hapa. Hello daktari. Daktari anasikika kweli ama nimepigia mtu tofauti?
Hebu jaribu tena.
Hello, acha nimpigie tena ni kama hatuelewani naye. Sasa Sara unaona aje? Unaona vile anakula nyasi vizuri?
Eh, mi naona yeye atafune kabisa kabisa.
Hello daktari.
Hebu acha tusikie daktari.
Daktari, unaona Sara unaona sasa. Daktari.
Eh. Yeye akule.
Yes, niambie.
Eh, anakula nyasi naona umefanya kazi nyingine safi sana.
Nilimwambia mimi nikisema nampa mtu adabu lazima nimpe adabu.
Eh.
Sipendangi mtu ambaye anacheza na kazi yangu mimi.
Eh, ndio unaona kabisa anafanya kazi nyingine fresh sana. So unaona anakula nyasi kabisa, una mpango gani daktari?
Wacha kwanza wakati atakuwa tayari basi kurekebika, mimi nitamtengeneza tu,
Eh, so ale nyasi kabisa.
ila kwa sasa wacha ale nyasi kabisa.
Nyasi peke yake inamtosha ama unampa adhabu nyingine kwa nyingine hapo hapo?
Na nataka kuuma kiatu yangu ama rada ni gani?
Itakuwa sawa, lakini kama ataendelea kuleta kiburi bado tamuongeza adabu tu.
Hadi naniogopesha.
Tu.
Safi kabisa daktari. Ngoja ale nyasi kabisa.
Wacha tengeneze, wacha kwanza ashika adabu kidogo.
Safi daktari. Haya.
Sawa sawa.
Yeye amesema kule nyasi kabisa, hana wasiwasi. Unasikia Sara vile daktari anakutetea?
Nimesikia kabisa. Aki huyu kijana ni kichwa ngumu. Yeye kama angekubali tu, unaona hiyo time yenye alionekana kwa sini akitaka kunipea pesa zangu, yeye angebeba tu pesa zote na abebe na anipe. Hiyo yote haingetendeka.
Safi kabisa.
Sasa hii ni nini? Acha akule kabisa.
Kai. Kai. So.